Nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa maana kwenye halmashauri yetu wametuletea shilingi milioni 640 kwa ajili ya ujenzi wa maboma 32. Naposema maboma 32 na maana maboma 28 kwa sekondari na maboma 4 kwa shule shikizi. Kwa maana ya Taramroni milioni 40, lakini pia na Ncharo milioni 40. Na kwa sababu hiyo nishukuru sana. Lakini pia sisi kama watu wa Nkende kwa maana ya Magena tumeona hata kusema ile asante, ukipewa hata kidogo ni kushukuru, lakini hicho ni kikubwa sana. Mimi kama mwenyekiti wa halmashauri ninashukuru kwa sababu sasa tutakuwa na upungufu wa maboma kwa mwaka kesho. Maboma ya sekondari yatakuwa ni 28 takriban, yatakuwa yameisha yote, maana fedha zote tumeletewa kwa ajili ya ujenzi na utekelezaji umeshaanza. Na nitumie nafasi hiyo, ndugu waandishi wa habari, kuahidi kwamba mimi kama kiongozi wa halmashauri, mwenyekiti, nikishirikiana na wataalamu tutahakikisha majengo haya kwa mujibu wa maelekezo ya serikali yanaenda kwa wakati na kwa ubora uliotakikana. Lakini kama mnavyoona hapa pia, pamoja na hayo yote yanayofanyika, sisi kata ya Nkende tumeamua kuanza ujenzi wa sekondari mpya kwa nguvu za wananchi. Hapa mnavyoona sisi tumegawana maeneo haya na tumeshaanzisha tayari sasa hivi misingi, tumeanza uchimbaji wa misingi maboma 6. Tunaposema maboma 6, madarasa 6, ina maana kila maboma madarasa mawili yanaendana na ofisi za walimu, kwa maana ofisi 3 na madarasa 6. Lengo letu kubwa ni kuweza kuwa na sekondari nyingi kadri inavyowezekana. Na kama mnavyofahamu, kwa mfano kutoka hapa mpaka Nkende sekondari kuna umbali, watoto wetu wanatembea umbali mrefu takriban kilomita 6. Sasa sisi wenyewe wananchi tumekaa tukaona ni vema sasa tuisaidie serikali, lakini pia kujisaidia sisi wenyewe, maana watoto wanaosoma ni wa kwetu, ili tuanze shule yetu mwanzo. Na ndio maana kama mnavyoona hapa, kimsingi wananchi wamehamasika kwa kwenda mbele, na anachotaka kuahidi kwamba mwaka kesho pia hii shule itakuwa imeshakabidhiwa serikali. Tunaanza kwa spidi kama mnavyoona, maboma yote 6, na kimsingi yanafuata viwango na utaalamu wa mainjinia wetu. Mainjinia wetu halmashauri wamekuja wamepimia, na kila hatua tumekubaliana watakuwa wanakuja wakiwaelekeza, ili siku ya siku basi haya maboma yawe kwenye viwango vya serikali.
Wananchi mnaowaona hapa wote kwa pamoja tumeazimia kujenga sekondari kwa nguvu zetu kutoka msingi na tuikabidhi serikali iweze kuwezeka. Sababu kubwa iliyotusukuma ni baada ya kuwa watoto wetu wanatoka umbali mrefu sana kufata sekondari Nkende sekondari, zaidi ya kilomita 4 watoto wanatembea, na zaidi kinachotuumiza zaidi watoto wetu wa kike wanapata vishawishi vingi na njiani wanashindwa hata kumaliza shule kwa muda unaotakiwa. Kwa hiyo wananchi wakaliona hili na tukaamua kwa pamoja kwamba ni lazima sasa tuungane pamoja mitaa yote na tuweze kujenga sekondari.
Kwa sababu ukiangalia sana sekondari ya Magoto tumechangia, sekondari ya Mogabiri tumechangia, Tarime sekondari tumechangia, Nkende sekondari tumechangia. Sasa tukasema basi ni vizuri na ni vema na sisi wenyewe sasa Nkende kama Nkende upande wa Magena tupate sekondari. Na kulingana na msukumo wa rais wetu kwa moyo aliokuwa nao wa dhati wa kusema anahitaji kutusaidia, na sisi tukasema tuanze kwanza msingi, tusukume maboma na tuone na yeye mwenyewe, kwa sababu ni kitu ambacho aliahidi kufanya.
Asante. Kwa majina naitwa Betha Mwita Mgogo, ni mwenyekiti wa mtaa wa Magena Center, ambaye ni mwenyekiti wa mtaa pekee mwanamke katika kata ya Nkende kati ya mitaa 16. Sisi hapa tulihitajika kuwa tuchange hela kwenda kwenye shule ya sekondari Nkende ambayo ni umbali wa kama kilomita 5 kutoka Magena mpaka Nkende. Lakini tulipokuja kwa wananchi, wananchi walisema wamekwisha changa mno kutoka Magoto, Mugabiri, Nkende. Sasa wamechoka, wakawa wameamua kujenga sekondari yao wenyewe kwa sasa, na ndio jitihada tunayoifanya kwa sasa. Tuko katika hatua ya kuchimba msingi, lakini hii shule tunatarajia kuwa inakwenda spidi sana.
Si Mwita Mgogo, mimi ni mwenyekiti wa kamati ya ujenzi ya tunaye ambayo tumechaguliwa kuhusu Ujenzi wa shule ya sekondari ambayo tunataka kujenga. Kamati yetu ya ujenzi hii imeundwa na malika. Lika ziko 11 na ndani ya lika hizo zina viongozi ambao ni katibu kutoka kila lika, mwenyekiti kutoka kila lika pamoja na mhasibu kutoka kila lika. Ndio tumeunda kamati hii ambayo ni kamati kuu ya ujenzi.